About Bongo TV.
Na mbele ni mchezaji Fiston Kalala Mayele kwa niaba ya wachezaji wenzake mbele ya waandishi wa habari pamoja na wapenzi wa soka wa NBC kuzungumzia mchezo dhidi ya Geita Gold. Fiston, ni kitu gani ambacho kesho kwenda kukifanya pamoja na wachezaji wenzako ili kuleta hamasa kuzidi kuendelea na mchezo huo pamoja na wapenzi wa soka wote Tanzania pia na fans wa Young Africans Sports Club?
Asante sana na nawashukuru. Leo kwa mara ya kwanza nimekuja conference press na nawashukuru. Maandalizi nadhani hatujapata muda mrefu wa kujiandaa vizuri mechi ya kesho kutokana na mechi ya Bamako, na nadhani upande wa sisi wachezaji tumejipanga vizuri sababu tuna malengo ambayo tunataka tufikie mwisho wa malengo yetu, na hii mechi saba imebaki ni nadhani ni mechi ngumu, na kuanzia mechi ya kesho muda tukikutana na Geita inakuwa mechi ngumu na tunafahamu hilo, na kwa hiyo tumejiandaa vizuri tukapambana kesho na pamoja na wenzangu tupate pointi tatu muhimu sana kesho.
Swali kwa Fiston, yuko mbele kwa niaba.
Azma yako ni ipi katika kuhakikisha unamaliza kwa ndani ya msimu huu kutokana na kushinda kwenye mechi ambazo ziko mbele yako? Na tukiona msimu uliopita ulipata kidogo upinzani au kufanikiwa kuchukua. Je, unakitamani sana kiatu hicho kwa msimu huu na unawahakikishia wanayanga na Watanzania kwa ujumla kwamba umedhamiria kukichukua?
Kwanza binafsi muhimu sana ni malengo ya timu, sababu tunataka tuchukue tena ubingwa msimu huu. Mfungaji bora mimi binafsi nami nitaendelea kupambania, na bado mechi saba, na pamoja na wenzangu watanisaidia na mimi nitaendelea kupambania ile kiato, na Mwenyezi Mungu akipenda atakichukua.
Swali,
Miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza ligi inaweza ikaongeza kitu chochote katika performance ya mechi zilizosalia katika ligi kuu na hata katika michuano ya kimataifa?
Ya kiukweli, kwa sababu nimeitwa timu ya taifa kwa mara ya kwanza, timu ya wakubwa nishawahi kucheza CHAN, lakini ni kwa mara ya kwanza nimeitwa timu ya taifa ya Kongo, na niye mnajua wachezaji ambao wanacheza timu ya taifa ni wachezaji wakubwa, wanacheza ligi kubwa na timu kubwa tena. Kwa hiyo mi kwanza natoa shukrani kwangu kwa timu ya Yanga, viongozi, wachezaji na benchi la ufundi, kwa sababu wameniamini na kwa kazi ambayo nimefanya imeonekana sehemu yote, imeonekana Kongo. Na kwa hiyo nimeita timu ya taifa, na mechi ambayo imebaki, sababu kocha anaangalia Yanga ikicheza anaangalia. Kwa hiyo na mimi naendelea kuperform vizuri, naendelea kupambania timu yangu, kama na perform vizuri na timu ya taifa endelea tena vizuri.
last question.
Swali langu ni pale pale kwenye ufungaji. Rekodi ambayo iliyopo katika ligi kuu ambayo haijavunjwa kwa muda mrefu ni ya mwaka 99 ya Mohamed Machinga, Mohamed Said Machinga akiwa anacheza Yanga, magoli ya msimu alifunga magoli 26 ya msimu. Mpaka leo haijafikiwa hiyo rekodi. Pengine unatamani siku moja kuivunja rekodi kutokana na moto wako wa kufunga magoli?
Na lazima, kwa sababu mshambuliaji lazima ukuwe na malengo yako binafsi na rekodi. Nadhani mechi saba zimebaki, siwezi kusema kwamba tafunga magoli 15 nifikishe 30, hapana. Mimi nitaendelea kupambania timu yangu, na muhimu sana kwangu ni kuchukua tena ubingwa msimu huu. Ndio itakuwa muhimu sana kwangu, kwa sababu Yanga ilifanya misimu minne hawajawahi kuchukua ubingwa. Tumekuja msimu uliopita tumepambana, tumechukua, na msimu Kichukua tena na mimi binafsi tafurahi sana. Vitu vingine vitakuja kama zawadi.
Okay, bonus question.
So, Young Africans imechagua uwanja wa Azam ambapo mchezo wa kwanza. Kwa hivyo unatoa wito gani labda kwa mashabiki ambao kaa jirani na mashabiki wale, unajua unawaahidi nini kesho utatetema?
Na wanayanga na wanachama na tunataka sapoti yao kwa sababu wanakuwa wanatupush kwa mashindano yote kimataifa na ligi. Nadhani uwepo wapo uwanjani unatupa sisi wachezaji morali ya kupambania timu yetu, na kesho wasibaki nyumbani kwa sababu kesho ni weekend, waje pale Chamazi, waje washangilie timu yao na inshallah watatetema.
Asante sana Fiston pamoja na mwalimu msaidizi Cedric Kaze. Tumefikia tamati ya mkutano wetu wa waandishi habari kutoka hapa makao makuu ya NBC. Naitwa Salma Saif kutoka bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Nawatakia mchana mwema.
Asante sana. Thank you very much.
Thank you.
Kutetea ubingwa wetu. Mechi tunajua kama haiwezi kuwa rahisi, especially kutokea kwenye mechi tumecheza na Bamako, nakutana watu kidogo kuna fatigue, physical fatigue, pia mental fatigue juu ya ile mechi, lakini tunapashwa kufanya nguvu zote zinawezekana kwa kusema mentality yetu tuigeuze, tu concentrate 100% kwenye ule mchezo wenyewe. Tunaamini kama utakuwa mgumu sana, lakini tunaamini kama tuko tunajipanga vizuri na tutaonesha performance nzuri, afu tutafute hizo pointi tatu za kesho. Asante sana.
Kwa mwalimu, mchezo ili kusogea juu zaidi, tahadhari gani ambayo mtachukua kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Geita?
Ni mechi ya ligi, unapaswa kuicheza kutafuta pointi, na pia tunajua kama tuko tunaelekea kwenye mechi za mwisho za ligi sasa. Nikidhani ni mechi ya nyumbani, tunapaswa kuhakikisha tunafanya nguvu zote juu tutafute hizo pointi tatu. Tumeona hapa nyuma nyuma pia Geita wako kwenye njia nzuri, form yao ni nzuri kwenye mechi za hapa nyuma, lakini sisi tunapaswa kufanya kila kitu inawezekana juu tukapitalize pia hata kwenye mechi ya nyumbani, na pia kwa kusema tujipe room hapo mbele, tujipe room ya kusema hapa tunaweza tukafanya hivi, tunaweza tukafanya hivi, tusiende kwenye pressure kwenye mechi za mbele. Sasa kwa hiyo performance na pointi tatu za kesho ziko muhimu sana.
Kwa mwalimu.
Kitu kizuri ni juu mechi ya kufuata ya mashindano ya Afrika itakuja tarehe 19, ni kusema siku 7 after ya huu mchezo. Ni kusema hakuna haja ya kupumzikisha mtu afu akasubiri tena zingine siku 7 kwa ule mchezo wa Confederation. Lakini kitu pia changamoto yenye tumepata ni hii mechi imeacha naweza sema kama alama.
About Bongo TV.